Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
Naam, Sheikh Zubair, Mwenyezi Mungu amlipe. Vile vile katika historia ya dawa na yeye ameanza bado kinda kabisa, na so yeye na wote ambao wamediriki muhadhara huu wa kongamano hii, mfano Sheikh Shimirimana Isa Babaidi, Sheikh Abubakar Misigaro, bado wangaliki wabichi Waislamu. Na huu wakati ndio sasa wakati wa mapambano kwa kweli, katika kupambana na yale ambayo pengine watu wataleta yako kinyume na Qur'an na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waislamu, hata shekhe apite huku apite kule, lakini ni maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani, baba zangu, mama zangu, so eti ni kitu kipya au ni dini mpya. Allah anasema kwa ushahidi, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun. Hapa wakuwaita Waislamu au wakuwaita watu, Allah amesema enyi waja ambao mliamini. Na muamini ndo level kubwa ya kibinadamu, ya mwanadamu mzuri, uaminifu. Unaweza ukawa Muislamu usio mwaminifu na ukawa mwanadamu usio mwaminifu, lakini mwaminifu amebeba level ya Muislamu mzuri na amebeba level ya binadamu mzuri. Allah anasema niliwafaradhishieni funga kama nilivyofaradhishia watu wa kabla yenu. Kwa sababu gani Waislamu? La'allakum tattakun, ili mpate kuwa wacha Mungu Waislamu. Ramadhani ni season, Ramadhani ni soko Mwenyezi Mungu anatuletea ili turangue mambo mema, atatulipa hapa duniani, kaburini na mpaka akhera, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, pana jamaa yetu fulani Mwenyezi Mungu amlipe, ikifika Ramadhani yeye ule mwezi mtukufu wa Ramadhani hata wale wapangaji hawalipishi hela. Nani anaweza Waislamu? Nani anaweza Waislamu? Alafu anawaambia mwe msiemei wale wapangaji, mwezi mzima mimi nitafuturisha nyumba nzima. Huyo mtu simtaji na wala hamtamjua. Lakini ukutana mtu anasema atufuturishane, tuchangie iftari. Yeye huyo analeta labda pengine samaki, analeta tambi, mayai, chapati. Huyo akileta maharage kila siku, wanaanza kumfanyia mkutano. Sasa wewe unataka watu mfuturu pamoja sasa, na ndio uwezo wake ule Waislamu. Sasa wewe cha Mungu ni vipi wakati unamtukania iftari yake au chakula chake? Wacha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muhadhara unaendelea na nitakuombeni mama zangu, baba zangu, tumalize muhadhara wetu tumeagana kwa dua Waislamu. Na kuombeni hicho kitu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumtamkaribisha Alhabibi Sheikh Abubakar Misigaro ili aje aongee na Waislamu. Shekhe japokuwa anaumwa lakini hakutuangusha. Japokuwa anaumwa lakini hakutuangusha. Amesema acha nije nidiriki kuongea na Waislamu ili jinsi gani tutaishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan tukiwa na uhai insha Allah. Sheikh karibu, falyatafaddal almashkuran almahjuran.
Alhamdulillahi alladhi khalaqa khalqahu atwara wasarrafahum kayfama shaa izzatan waqtidara arada mal ibadu fa'iluhu walau asamahum lama khalafuhu walau shaa yuti'uhu jami'an la ata'uhu. Sifa kamilifu anastahiki Allah muumba, ambaye alituumba kutoka kwenye awamu kwenda nyingine. Na msifu na mtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye anatubadili kutoka nyakati kwenda zingine. Natubia kwake yeye, na shahidilia kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake Allah, pia mjumbe wake. Amani na salama zimiminie Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze Na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu, wakati wa vita ya Ali na Makhawarij, Ali alisimama siku moja akatazama kabila linaitwa Bani Hamdan, jinsi lilimsapoti, akasema maneno ambayo yakawa mukhallada ila yaumina hadha, yalidumu mpaka yakatufikia sie. Maneno hayo aliyasema, lau kuntu bawaban li abwabi jannatin laqultu li Hamdan adkhulu bisalami. Anasema ningelikuwa mlinzi wa mlango wa pepo ningewapa Banu Hamdan nafasi waingie. Na mimi nasema leo ningelikuwa na uwezo wa kuingiza watu peponi, hizi TV ambazo zinatetea sunna zote ningefanya hivyo, lakini kuingia peponi ni amri yake Allah subhanahu wa ta'ala, mashiatul khaliqil bari wa sanatuhu wa qudratullahi fawqa ash-shakki wat tuhami. Ndugu zangu, inafahamika ya kuwa mwezi wa Ramadhani una hikma nyingi mno, na hapa wengi tunaweza kuwa tunafahamu hikma moja. Waislamu, sintotoa mawaidha mimi, lakini nitasomesha tu kulingana na muda ambao wametupa. Hivi ujio wa mwezi wa Ramadhani sababu zake ni zipi? Ningependa mmoja, Mwalimu Bukuru, ujio wa mwezi wa Ramadhani sababu zake ni zipi? Hakuna sababu, hikma. La'allakum tattaqun nyingine. Na mimi leo sintakwenda kwa ile ambayo mnaifahamu, nitachukua zingine. Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaita watu nidaa karama, la nidaa alama. Wito wa utukufu sio ucha Mungu, wito wa utukufu sio alama na kutotofautisha. Aliwaita watu ya alladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mliomwamini Allah, Mwenyezi Mungu amekufaradhishieni saumu kama alivyoifaradhisha kwa waliokuwa kabla yenu, ili muwe wacha Mungu, na ndiyo hikma ambayo inatambulika. Lakini kuna hikma nyingi ambazo wengi katika sisi tunaweza kuwa tumeghafilika kwazo. Sijasema kuwa hamjui, la wallah, sio hivyo, lakini tunaweza kuwa tumeghafilika kwazo. Ndugu zangu, moja katika hikma ya ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, al-adlu wal-musawa, uadilifu na usawa wa Mwenyezi Mungu kwa walimwengu. Ningekukumbusheni tu ya kwamba Mwenyezi Mungu alimuumba Adam, kisha pakapita umamul madhiya, pakapita umma zilizotangulia nyingi hapa kabla ya ujio wetu sisi. Ndugu zangu, wakati alimuumba Adam alayhi salam, katika kitabu Mukhtasaru Sira Nabawiya karatasi ya 8, Muhammadu ibn Abdul Wahhab ambaye ni al-Mujaddid al-Muasir, karatasi ya 8 inasema masaha yadahu sharifa, Mwenyezi Mungu aliunyoosha mkono wake akaupakusa mgongo wa Adam. Alivyoupakusa mgongo wa Adam, Adam raa jamia alkainat, Adam aliona viumbe vyote ambavyo vitakuja duniani bila kujua majina, lakini aliona nafsi zote. Narudi tena, aliona nafsi zote. Thumma raa fiha wabis, akaona ndani ya zile nafsi kuna nafsi inatoa nuru. Nimesema karatasi ya 8, kitabu Mukhtasaru Sira An-Nabawiya cha Muhammad ibn Abdul Wahhab. Katika zile nafsi aliona kuna moja inatoa nuru, akamwambia Mwenyezi Mungu, man hadha, huyu naye atakuwa nani? Akasema hadha ibnuka Daud, huyu ni mtoto wako Daud ambaye ni mtume Daud. Akamuuliza, kam ataitahu, ulimpa umri wa miaka mingapi? Akamwambia nimempa 60 ama, nimempa miaka 60. Akasema mzidishie, zidu rabbal alamin, Mwenyezi Mungu mzidishie, maana Adam alipewa miaka 1000. Nimetoa reference kwa sababu tuko katika wakati mgumu.
Wakati ambao watu waongo ndio wengi kuliko wa kweli, na wakati ambao yusaddaqu fiha alkadhib wa yukadhabu fiha sadiq, waongo wanaonekana ni wakweli na wakweli wanaonekana ni waongo. Kwa hiyo karatasi ya 8 kitabu Mukhtasaru Sira inazungumzia habari hizo. Akauliza, nani huyu ambaye atakuja duniani? Akamwambia ni Daudi na ana miaka 60. Adamu akamwambia muongeze ya Rabbal Alamin. Akamwambia sharitatan an akhudha min umrika, kwa sharti nichukue katika umri wako. Mwenyezi Mungu akamwambia Daudi, nikichukua katika umri wako nimuongeze, sawa. Akachukua miaka 60, miaka 40, ikawa imeenea miaka 100. Ilivyoenea miaka 100, dabbatil hayatu ala nas, maisha yakaanza kuingia kwa watu, watu wakaishi. Adamu akaja ardhini akaishi na akaishi tena na akaondoka. Yalikwenda hivyo. Kabla ya kuondoka walikuja malakul mauti, kana yati ayanan qabla Musa, alikuwa anakuja anaonekana kabla ya Mtume Musa alayhi salam. Waislamu, alivyokuja kwa Adamu malakul mauti, Adamu alimwambia lamma bado, lamma bado, bado kabisa, umri haujaenea. Maana alikuja Adamu amefikia miaka 960. Mnakumbuka kuwa alichukua miaka 40, alimpa nani? Daud. Akakataa. Na nyote mnakumbuka, hasa wanaofuata darasa au kwenye wasailul ilami, kuna vitu visita mitume wanavyo, wengine hawana. Moja katika vitu hivyo visita, yukhayyaruna inda mautihim, wanapewa khiari wakati wa kufa kwao. Utakwenda leo, utasubiri kesho, utasubiri muda ambao unauona unafaa. Mitume wanapewaga khiari. Kwa hiyo Adamu wakati alikuja malakul mauti, yeye alikataa, mimi bado. Alivyokataa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amesimulia hichi kisa katika kitabu chake Suratu Taha, walaqad ahidna ila adama min qablu fanasi walam najid lahu azma, tulimwahidi Adam na kufanya mikataba naye, lakini alisahau. Walam najid lahu azma, hatukumchukulia msimamo wowote ambao si mzuri. Kwa hiyo Adam alayhi salam alikataa. Ndugu zangu Waislamu, alivyokataa Adam, Mwenyezi Mungu akamsubirisha mpaka akaeneza miaka 1000. Narudi tena karatasi ya 8, Mukhtasaru Sira, kitabu cha Muhammad ibn Abdul Wahhab, ni kitabu kimoja. Lakini mimi ningependa tu kuwauliza, hivi Adamu alikuwa na miaka mingapi? Nikumbusheni kulingana na referensi ya hichi kitabu. Juma Bobo alipewa miaka mingapi? 1000. Tuko sawa eh? Tuko sawa, mna imani hivyo? Ni kweli. Sasa nawauliza, hivi nani atazidisha miaka 100 katika nyie? Juma wewe? Nani atazidisha miaka 100? Ni wachache. Kuna watu watakwenda na 40, 50, 60, wa qalilu man yujawis, na ni wachache watakaozidi. Sasa tukienda na wale waliokuwa wakati wa Adam, tunaenda nao, wakati wa Ibrahim tunaenda nao, wao wameishi miaka 500, 600, 700, 1000. Tuko sawa? Nuhu yalikwenda akazidisha 2000, alizidisha 1000. Sasa sisi tunaishi 60, 70 na 80, na ni wachache wenye kuzidi hapo. Tuko sawa? Kama ikiwa swaumu ilifaradhishwa kwa waliotutangulia na sisi tumeipata Ramadhani, swaumu ya Ramadhani ilifaradhishwa kwa wale waliotutangulia, si ilikuwepo? Na sisi tunayo. Tukienda sote ni Waislamu, wanani watakuwa na sawabu nyingi? Nijibu, nahitaji jibu. Wao au sisi? Ha? Ajibuni ibadallah. Wanani walifunga swaumu nyingi? Wao au sisi? Wao ndio walifunga swaumu nyingi kwa sababu waliishi miaka mingi, miaka 1000. Lakini Mungu akaleta huyu mwezi. Mwenyezi Mungu alileta huyu mwezi, kisha akaweka yemo siku ambayo itaweka al-adl wal musawa, itaweka usawa kwa kwetu sisi. Tusiji tukajenga hoja alwahia, hoja ambayo haina si za kimsingi ya kuwa wao waliishi miaka mingi ndio maana walitushinda. Mungu akaweka usiku mmoja Lailatul Qadri.
Akaweka Lailatul Qadr, akasemaje? Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Kwa hiyo Lailatul Qadr ni bora kuliko mausiku yote. Na hapa wakasema mausiku yana majina katika Uislamu. Kuna usiku unaitwa Lailatul Samar, usiku wa mazungumzo. Kuna usiku unaitwa Lailatul Ashiqin, usiku wa wapendanao. Huyu usiku na wao ulitajwa, na sio kwamba ni usiku mbaya. Wale wenye kupendana kwenye haramu, huyo ni mbaya kwao. Na kuna usiku uliitwa Lailatu Almunawibin, usiku wa wafanyakazi kama majeshi na madaktari huko. Na kuna usiku unaitwa Lailatul Qadr, na ndio usiku bora. Ala zamat laila bi alla uhibbuha bala wal layali al-ashri wash-shafi wal watri bala walladhi nada min at-turi abdahu wa 'azzama ayyama adh-dhabihati wan-nahri laqad fuddilat layla 'ala an-nasi mithlama ala alfi shahrin fuddilat Lailatul Qadri. Kwa hiyo akasema Laila wangu ana ubora kuliko malaila wote ambao wanapatikana duniani wa kike. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, usiku wa Lailatul Qadri moja katika sababu za ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili Mwenyezi Mungu aweke uadilifu na usawa, tulingane na waliotutangulia. Msije mkamtuhumu Rabbul Izzati wal Jalal kuwa amedhulumu na hakufanya uadilifu. Waislamu watukufu, sababu na hikma za kuja mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana ajwad, alikuwa ni mkarimu zaidi, alikuwa na mkarimu siku zote. Ulivyofikia mwezi mtukufu wa Ramadhani akawa ajwadu ma yakun, akawa ni mkarimu zaidi. Kwa nini? Alikuwa ni mkarimu, lakini kwa nini azidishe mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ndio wakasema shahru sakhaa, mwezi wa ukarimu. Kuna tafsiri inaitwa Tafsiru al-Qurtubi. Wakati ilifika katika kauli yake Mwenyezi Mungu, alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wale ambao wanatoa mali zao katika njia za Mwenyezi Mungu, thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, kisha hawafuatishi kile ambacho walikitoa na kusimulia na adha na maudhi. Mwenyezi Mungu alizungumza hivyo. Imam al-Qurtubi alileta kisa katika juzu la kwanza. Tazameni tafsiri ambayo sisi wanafunzi wadogo wadogo hatuwezi tukaikosa, inatusaidia sana. Alileta kisa akasema, jaa al-arabiyu, alikuja Mwarabu kwa Umar ibn al-Khattab. Alipokuja kwa Umar ibn al-Khattab akawa amemwambia, ya Umar al-khair, e kiongozi wa Uislamu, khairi usiziache, juzita aljanna, Mungu akulipe pepo, uksubunayati wa ummahunna, wavike wa binti zangu na mama zao, aqsamtu billahi la wa kulluna min zamani junna, na sote kwa kweli tunakabiliwa na njaa, aqsamtu billahi la tafalanna, na kwa pia kwa jina la Mungu unalazimika kufanya. Haya maneno yako katika tafsiri al-Qurtubi. Ningependa hapa kukumbusha na wenzangu Waislamu, ndugu zangu, mashehe zangu, walimu zangu, tuko katika wakati mgumu. Wakati mnasema kitu, toeni reference. Watu wa bid'a hivi wanabaki wanazungumza vitu ambavyo vinamfanya mtu mwenye akili apoteze fahamu. Waliweza kumgusia hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika visa vyao. Kwa hiyo toeni reference na watu wajue mmetoa wapi. Kwa hiyo katika tafsiru al-Qurtubi alivyoleta hichi kisa alisema, na hapa kwa jina la Mungu unalazimika kufanya hivyo, yani utanipa. Anayemwambia kiongozi wa Uislamu ni Muislamu wa kawaida. Ndugu zangu, Umar ibn Khattab akamwambia, wa in lam af'al yakunu madha, kama sintofanya wewe utanifanya nini sasa? Kama sintokupa unanifanyaje? Akamwambia, idhan aba Hafsi la amdiyanna, kama hutonipa mimi nitaondoka. Muislamu akasema ataondoka. Kiongozi wa Uislamu akamwambia, in madaita yakunu madha, na ukiondoka ndo patakuwa nini? Akamwambia, nikiondoka, idhan aba Hafsi la tusalanna, nikiondoka ujue kama utaulizwa. Yauma takunu al-utiyatu junna wa mawqifu al-mas'uli bainahunna imma ila an-nari wa imma ila al-janna, siku ya kile ambacho mtu alikitoa kitakuwa ni ngao yake ya kuingia katika moto wa Jahannam. Siku hiyo ni njia mbili tu mtu atazipita, ni njia ya kwenda motoni au njia ya kwenda peponi. Umar ibn Khattab kana fi shahri Ramadan, ilikuwa katika mwezi wa Ramadhani, akalia sana, Bukaan shadida, kilio kikubwa. Akavua kanzu yake akasema, wallahi la amliku ghairahu, na hapa kwa jina la Mungu similiki zaidi ya hii kanzu. Kwa hiyo hikma ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni watu watoe sana. Ushahidi mwingine, Uthman ibn Affan aliwaambia watu, jamani, hadha shahru zakati amwalikum, huu ndio mwezi wa zaka za mali zenu, kusafisha mali zenu, toeni zaka. Kwa hiyo watu wanajuzu, inafaa, na wanachuoni raghabu fi, wakawa wamehimiza ili watu, kila mtu ambaye ana pesa ambayo imeshafikia kutoa zaka itoe mwezi mtukufu wa Ramadhani, sawa kama itakuwa haijapitiwa mwaka au imepitiwa, kwa sababu inajuzu kutoa kabla, wala haijuzu kuchelewesha. Wallahu ta'ala alam. Ndugu zangu, hikma katika Qur'ani imetajwa mara 123 tu. Hikma wa mushtaqatu imetajwa mara 123, lakini hizo mara 123 zimezungurukia kwenye maana tano tu. Maana ya kwanza ni kuweka mambo nafasi yake. Mwenyezi Mungu amesema, alimul ghaibi washahadati al-azizil hakim, yeye ndiyo alim, mjuzi ambaye anajua vilivyojificha na vile ambavyo viko wazi. Na hivyo Mwenyezi Mungu akasema al-aziz, yeye ndiyo mwenye iza, mwenye nguvu, al-hakim, ambaye anawekaga mambo nafasi yake. Na mada ilikuwa ni hikma za mwezi, hikma ya hii saumu, hikma ya ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hikma ilikuja katika Qur'ani kwa maana ya mawaidha. Mwenyezi Mungu amesema katika kitabu chake, hikmatun baligha, ni mawaidha makubwa tuliyokupeni watu waliotangulia. Mwenyezi Mungu amesimulia katika Suratul Qamar mawaidha. Na mimi napenda kusema watu wangelikuwa wanaweka mawaidha wanayoyasikia kwenye vitendo, wote wangeliingia peponi. Mwenyezi Mungu amesema, walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita, wangelikuwa wanafanya kile ambacho wanachoambiwa ingelikuwa kheri kwao na wangelikuwa na imani na msimamo bora. Hikma katika Qur'ani imetajwa kwa maana ya sunna. Sunna na sunna ndio Uislamu. Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, walladhi batha fil ummiyina rasula, yeye ndio alimtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa wale ambao hawakusoma, awafunze Qur'ani na sunna, awafunze Qur'ani na sunna. Hikma ilikuja katika Qur'ani ikaja kwa maana ya utume. Tulimpa Ibrahim kitabu na utume. Hikma ilikuja katika Qur'ani ikaja kwa maana ya ufahamu na elimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, walaqad ataina Luqmana alhikma. Hizo ni maana tano. Hizi aya zote 123 zimezungurukia, hautopata maana ya hiyo zaidi ya hizo maana tano. Wala lumu, Ramadhani ilitajwa katika Qur'ani mara moja tu, hilo neno Ramadhan, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Kwa ndugu zangu Waislamu, huku Mwenyezi Mungu wakati alitaja hilo neno na akafaradhisha hiyo ibada tukufu, mwisho alitaja hikma. Aina Juma, aina anta ya Juma. Mwisho alitaja hikma, khudha ya bunai. Wakati Mungu alifaradhisha saumu, mwanzo alitaja hikma la'allakum tattaqun. Mwisho wa zile aya zote za saumu kuna neno alilitaja, arjuk waambie watu. Alitaja hikma akasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ay khatama tilka alayati alghurar. Wakati alimaliza zile aya za saumu, alifunga zile aya kwa hili neno, wakikuuliza kuhusu mimi, fa inni qarib, mimi niko karibu, ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu maombi ya mwenye kuniomba anaponiomba. Mungu akasema yuko karibu wakati alizungumzia habari za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa wallah, na kuwa pia hakuna ibada Mwenyezi Mungu aliitaja karibu kabla ya hizi aya. Alitaja pangine, lakini kabla ya hizi aya hakuna.
Alianzia neno ukaribu wakati wa somo, baadaye alitajaga inna Allaha qaribun minal muhsinin. Alitaja aya nyingi, lakini kabla hizi aya hakuna nini. Alitaka kutufahamisha yeye ndo wa mwanzo wa mwisho kwenye matatizo yenu. Ilja'u ilayhi wa tawakkalu alayhi rabbul izzati wal jalal. Kwa hikma ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo aliitaja Mwenyezi Mungu kinyume cha ile ambayo mnaifahamu, ni kuomba dua na kuhisi kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko karibu. Kwa ndugu zangu Waislamu, hizo ni hikam mutaaddida zilizotajwa katika sheria. Lakini hata unikha almataya, ili nifunge mazungumzo yangu ya leo, ningependa kuuliza, mata nazala kitabukum hadha, hichi kitabu chenu kiliteremkaga wakati gani? Najua kuwa mna majibu. Kiliteremka mwezi mtukufu wa Ramadhani, na anzalnahu fi lailatil qadri, kiliteremka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallah, na nakuapieni, mkikisoma tuflihu, mkikisoma mtapata mwisho mwema, mkikisoma hamtobadilikaga abadal abidin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Mwenyezi Mungu anasema kama isingelikuwa hii Qur'ani ungeliweza kumili kwao. Leo ukisikia ulimwengu wa watu wanapotea potea na kusambaa na misimamo kubadilika, jana walikuwa kwenye sunna, leo walikuwa kwenye bidaa. Sababu laisa illa, sababu ni kutokusoma Qur'an. Muujizatu Muhammadin al-khalida, muujiza wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambao utadumu. Adhikru ayatu rabbikal kubra allati fiha libaqi almujizati ghanau bihi, kupitia hii Qur'ani ndo sababu ya watu kupata uhai wa uhakika. Jaa an-nabiyuna bil ayati fansaramat wajitana bihakimin ghairi munsarimi ayatuhu kullama tala almada judadun yazinuhunna jalalu litqi wal qidami. Mitume wote walikuja na miujiza ilitoweka, mtume akaja na huyu muujiza, akawa ameweka uhai kupitia huyu muujiza. Na ukisoma haya maneno yanajiripiti mara kwa mara, yanakuwa mapya mara kwa mara. Ndio maana Qur'ani mwezi ukaitwa shahrul Qur'an, ukaitwa shahrul qiyam, ukaitwa shahru sakha, ukaitwa shahru siyam. Ndugu zangu, ipo hadithi, ni hadithul qudsi, ameisoma shekhe wangu ambaye ni kaka yangu Zubair. Alisema Mwenyezi Mungu katika hiyo hadithi, kullu amali ibni adama lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi, kila kitendo cha binadamu, kila ibada ya binadamu ni yake isipokuwa saumu. Haya ni maneno ya Mola wetu. Kila ibada utakayoifanya, utaswali ni swala yako hiyo, utaoa utajiowea wewe mwenyewe, utakwenda jihadi ni mwenyewe, lakini Mwenyezi Mungu akasema illa saumu, isipokuwa saumu tu, hiyo ndo yake. Unafunga wewe lakini ni yake yeye. Waqad ikhtalafat ibaratu ahli ilmi rahmatullahi alayhim, wanachuoni wametofautiana kuhusu haya maneno ya Mwenyezi Mungu. Ufahamu walikwenda wanatofautiana, wengine wakaona ni hivi, wengine wakaona ni vile. Ufahamu ukawa kuna wale waliochoka wakaingia kabisa ndani, wakataka wajue kwa nini Mwenyezi Mungu amesema haya maneno, hakuzungumza swala, na swala ndiyo ibada ataanza kuihesabu siku ya mwisho. Kwa nini azungumze haya kwenye saumu? Wa adharuha wal ilmu inda Allah, wanachuoni wakawa wametoa neno lizuri sana, nikapenda leo niliache kwenu. Wamesema ya kwamba siyam, saumu ahadu arkani al-amaliyati al-arba, ni katika nguzo nne ambazo ni za kufanyia kazi. Nguzo za Kiislamu ni tano, mnazijua. Moja ni ya kauli, sio ya vitendo. Moja ni kusema ashhadu an la ilaha illa Allah anna Muhammadar rasulullah. Hizi nne zote lazima ufanye kazi. Swala lazima uiname uinuke. Zaka kuna kazi ya kutafuta na kuileta na kuikusanya na kadhalika, na saumu ni kazi unafanya ambayo ni ibada, na pia na hija hivyo hivyo ni ibada unaifanyia kazi. Wanachuoni wakasema hizi nne zote Ahadu arkani al-amaliyati al-arba, ni nguzo za kufanyia kazi. Na hizi ambazo mnazisikia zilizobaki kutoa somo zote walishaga zifanyia ushirikina. Qatalahumullah, Mwenyezi Mungu awalani washirikina, zote walishaga zifanyia ushirikina. Wakasema ukitazama swala ni nguzo ya kufanyia kazi, utainama utainuka. Hii nguzo walishaga ifanyia ushirikina. Fakam min atawaghit abra tarikhi mutajabirin amaru nnasa an yasjudu lahum wa yu'azzimuhum wa in kana sujudu la yaliqu illa billah. Tizama swala walishaifanyia ushirikina. Wangapi katika madikteta waliamrisha watu wawasujudie? Fawaqa ma yushabihu salatan wa in kana fa'iluha la yu'addu muslima, likajitokeza jambo linafanana na sala, japokuwa yule ambaye anayefanya hichi kitendo hahesabiwi kuwa ni Muislamu. La sujuda, hakuna kumsujudia kiumbe yoyote, anayesujudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni swala na yenyewe walishaifanyia ushirikina. Mwenyezi Mungu anasema kutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud. Ashabul ukhdud ni mfalme na watu wake ambao waliwachoma watu kwa sababu mfalme aliamrisha wamsujudie, kisha baadhi yao walikuwa wamekataa kumsujudia. Mbili ni zaka, na zaka pia ilishafanyiwa ushirikina. Fakam mina tawaghiti mutajabirin abra tarikh, wangapi katika madikteta kupitia historia walikusanya pesa, jamaul atawati min al amwal fawaqa ma yushabihu zakatan wa in kana fa'iluha la yu'addu muslima, walikusanya mapesa kuwapeleka kwa watu sawa washirikina na watu wa bid'a, japokuwa walioyafanya hayo hayaonekani kuwa yamo ndani ya Uislamu. Kisha na hivyo hivyo na hija walishaifanyia ushirikina. Fakam min at-tawaghiti mutajabirin amaru an-nasa an yatufa hawla urushihim, wangapi katika madikteta kupitia historia waliamrisha watu wawafanyie tawafu, japokuwa tawafu hauwezi ukamfanyia kiumbe yoyote isipokuwa anafanyiwa Allah subhanahu wa ta'ala kule Makka. Ndugu zangu, lakini saumu la yaqa wala yaqa, saumu haijawahi kutokea na haitatokea kama kuna mtu ataamrishaga mwenzake ayabuduhu siyama, atawaamrishaga watu wamwabudu kwa kusaumu, liannahu yukallifuhu ma la yutiq, kwa sababu inamlazimisha kitu ambacho ana uwezo nacho. Hauna uwezo wa kuwafuatilia kila mtu akiingia chooni, akiingia adabuni, akienda sokoni, akienda huku kwenda unamfuatilia kuwa anasoma. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaichagua saumu kuwa ni yake, vitendo ambavyo katika vitendo ambavyo mnavifanya na vile ambavyo mnamwabudu vingine ni vyenu nyie, lakini saumu ni yake, bali akaficha ujira wake Rabbul Izzati wal Jalal. Tulul umuri yusibaduhu ba'da, maneno marefu yanachangia mengine kusawilika. Natoa tu shukrani kwa ndugu zangu walioandaa hii siku ya leo, na TV zote ambazo zina haribul bid'a na kutetea sunna, na pia nikisema nawashukuru kwa mara nyingine ala karimi dawatikum wa husni dhanni bi akhikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum Bakar Misigaro, Mwenyezi Mungu akulipe. Tukisema kwanza labasa tahura insha Allah, Mwenyezi Mungu akupe shifa. As'alullah al-azim rabbul arshil azim an yashfiyaka, Mwenyezi Mungu akuponye maradhi hayo na akupe afya. Hata uzungumzaji kwa kweli ulikuwa ni mzuri, lakini sio kama kawaida tunavyokujua. Kwa hiyo ndio hivyo, Mwenyezi Mungu waja wake kila kitu anapo sawa na programu anavyotaka yeye Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa pawe na mashekhe wengine wawili, lakini udhuru umepatikana. Sheikh Gamal Swaleh hivi sasa yuko katika mji wa Maka kuandaa mazingira kuhusu hija, na Sheikh Ismail Gogos na yeye amepata udhuru wa kikazi nchini Ulaya huko au barani Europa huko. Kwa hiyo inshallah hawa ambao wamekuwa wamewakavia ndugu zao na wametosheleza, inshallah Mwenyezi Mungu azidi kukulipeni Waislamu.